Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala sabra miftahu alfaraj wa bashara as-sabirina bi anna lahum ajran hasana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi unzila alayhi qawluhu ta'ala fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Sallallahu alayhi wa alayhim wa ala sahabatihi ajma'in wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mbora wa kushukuriwa, nimezituma swala na salamu kumlekezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume bora na mwalimu mwadilifu na kiongozi anayepasa kuigwa katika kila nyanja. Ama baada ya hayo, leo hii tukiendelea katika jalasati zetu bora ambazo kwamba tulikuwa tumeziacha huko nyuma, tukimzungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake, baadhi ya maneno yake na baadhi ya tabia alizokuwa nazo. Na vile vile leo tutaendelea miongoni mwa tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa nazo yeye mwenyewe, kisha akawafundisha maswahaba, na vile vile tunahimizwa waumini sote kuingia katika tabia kama hii ambayo kwamba Bwana Mtume alikuwa nayo akaidumisha, na Allah ameiridhia mpaka akaipendekeza tabia kama hii iwe ni miongoni mwa tabia ambazo kwamba Waislamu wanatakana wawe nazo. Na tabia yenyewe ni tabia ya kuwa na subra na ulazimu wa subra. Faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ta'ala qala fi kitabihi al-aziz, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka amezungumza katika kitabu chake kikubwa, kitabu pendwa ambayo kwamba si nyingine ni Qur'an, ambayo kwamba ni katiba na ni mwongozo na ni taa na ni njia ya Waislamu na ni njia ya wale ambao kwamba wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ukitaka kuwa uwe umenyoroka na ukitaka kuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wanazifuata sheria na mipangilio ya Allah, fungamana na Qur'an, na ndani ya hiyo Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza yote aliyoyazungumza, kisha akampea habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wabashiri sabirin, na maneno yote na mipangilio na sheria na zile ambazo kwamba zinatakana zifuatwe, basi wabashirie wale ambao kwamba wanasubiri hiyo pepo na mitihani iliyopo kwa kuitafuta hiyo pepo na kwa kutaka kuishi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mgongo wa ardhi. Wabashiri sabirin, wabashirie wale ambao kwamba wanasubiri. Kitu gani wabashiriwe? Bi anna lahum ajran hasana, kwamba wao wanayo malipo mazuri. Wa wa'adahum alaiha biajrin adhim, kisha uwapee kwamba ipo ahadi juu yao kutokamana na huko kusubiri, wana malipo makubwa au wana ujira mkubwa wa thawabi jazil, na pia malipo hayo thawabu ndiyo malipo yake au ndiyo hazina ya mtu aliyesubiri, ndiyo jaza ya watu ambao kwamba wamesubiri katika ile siku ambayo kwamba la yanfa'u fihi, siku ambayo kwamba mtu hakuna ambacho kwamba kitamnufaisha kwake yeye ila amalu salih, isipokuwa amali njema. Lidha, fanyeni yaliyokuwa mema na kusubiri mpaka ile siku ambayo kwamba kutakuwa hakuna chochote ambacho kwamba kitamnufaisha mtu isipokuwa amali zake njema. Kama ni kutoa, toa ukisubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kusaidia, saidia ukitegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Basi si kwamba eti nawe utoe alafu uchukue bango Utoe na kujinadi kwamba lake fulani lisingekwenda, kitu fulani kisingekuwa kama isingekuwa mimi. Hapana, toa ukitegemea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kunao malipo ya chenye unakitoa. Amali njema alladhi ambazo kwamba yurdha rabbal alamin, anazoziridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuyafanya yote hayo, uweke akilini na kukumbuka ya kwamba inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yu pamoja na watu wanaosubiri. Fasabr, basi ewe ndugu yangu, jambo la subra, hiyo subra yenyewe tuftahu abwab alkhairat, ni ufunguo wa kila jambo jema. Zindukana ewe Muislamu kwamba subra ni ufunguo wa kila jambo jema, walbarakati, na ni ufunguo wa baraka zote. Kila jambo unalolifikiria wewe kwamba hili lina baraka, basi ufunguo wake ni subra. Wa bisabr, na kutokamana na hiyo subra turfa'u darajat, watu wengi wamenyenyuliwa madaraja yao. Tupige hesabu ama tuangalie kwa kuangalia alladhina, wale ambao kwamba udhibu fillah, waliadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameadhibiwa na kutokamana na subira yao leo hii wamenyenyuliwa madaraja yao. Leo hii tukisoma na tukiangalia nyendo zao ambazo kwamba walikuwa nazo na shida walizokuwa nazo, wamenyenyuliwa madaraja yao. Tupige mfano kina Bilal, namna alivyoadhibiwa na akawa bado analikariri jina la Allah, akitegemea kwamba Allah peke yake ndo atomnusuru, akitegemea kwamba hakuna ukombozi na hakuna njia ya sawa isipokuwa kwa Allah. Lakini leo hii Bilali akitajwa, sote tunasema radhiallahu anhu. Wote ambao kwamba wameadhibiwa leo hii wakitajwa tunasema radhiallahu anhu. Tukiangalia Ahlul Badri wote tunasema radhiallahu anhu. Wote wenzetu, usifikirie ni jambo rahisi kuchukua upanga na kuenda eti unaenda kukabiliana na watu ambao kwamba wanaipinga hiyo dini, wakati kile kitambo cha kwamba wako pamoja na mtume wao. Haya yalikuwa ni mambo ambayo kwamba yanataka ustadi, yanataka subra ya hali ya juu. Leo hii utapata mimi na wewe tunadhiiwa tu kidogo, tunapata karaha tu kidogo katika kuieleza dini, au karaha tu kidogo, unaanza ku lose hope, unarudi nyuma. Muislamu kuwa na subra, Muislamu kuwa na subra, kwa sababu ndani ya subira hiyo, subira ndiyo mlango wa kila jambo la kheri na ndiyo mlango wa kila baraka, na hiyo subra itasababisha wewe upandishwe daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ukiwa na subira, tasulul masarat, subra itakuweka mbali kutokamana na makuruhu makuruhu. Utakuwa na subra hata ya kutemka, kumwongelesha mtu pia utakuwa na subra. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatwa kutokamana na maneno baadhi akizungumza, man sakata salima, atakayenyamaza husalimika, na hawezi kunyamaza isipokuwa yule ambaye kwamba ana subra. Fahuwa miftahu kulla khair, basi hiyo subra ni ufunguo wa kila khair. Wal ismatu min kulli shar, na hiyo subra ni kifungo cha kila shari. Utakapokuwa na subra huwezi kujiingiza katika maneno maneno, bali utakuwa saa zote umetulia. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, wabashiri sabirina, mambo mema yote hiyo pepo wabashirie wale ambao kwamba wamesubiri. Ladhina, wale ambao kwamba idha asabatuhum musiba, wale watu waliokuwa na subra ni wale ambao kwamba wanapopatwa na bala aina yoyote, wanapofikwa na misiba, qalu, wao husema inna lillahi, hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Hao ni wale watu ambao kwamba wana subra. Ulaika, watu hao, alaihim salawatu min rabbihim, wanayo maombezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahma, na vile vile wana rehma za Allah. Wa ulaika, na watu sampuli hiyo, humul muhtadun, ndio watu waliofaulu. Wa wa'ada Allahu sabirina, na Mwenyezi Mungu amewaahidi watu walio na subira, wasabirati, na walio na subra wanawake, wanaume wanaosubiri na wanawake wanaosubiri, bil maghfira, kwamba wanao msamaha. Bila kuingia sana tutwende tukamwangalia Asia bibi ya Firaun, namna alivyokuwa akiadhibiwa, lakini kutokamana na subra na kumwomba Allah, Mwenyezi Mungu akampatia makuu yale ambayo kwamba amempea, mpaka leo Asia anaingia kwenye wanawake bora watajika katika historia ya Uislamu. Mwenyezi Mungu amewaahidi Wanaosubiri wanaume na wale wanaosubiri wanawake, bilmaghfiratin wa ajrin adhim, kwamba wana msamaha na wana ujira mkubwa. Hivyo hapa tunahimizwa bado tuwe na subra. Qala Allahu taala, Mwenyezi Mungu anasema, innal muslimina, hakika Waislamu wale wanyenyekevu wanaume, walmuslimati, na wanyenyekevu wa kike, walmuminina, na waumini wa kiume, walmuminati, na waumini wa kike, walqanitina, na wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, wacha Mungu na wale wacha Mungu wa kiume, walqanitati, na wanaomwogopa Mwenyezi Mungu vile vile wacha Mungu wa kike, wasadiqina wasadiqat, na wale wakweli wa kiume na wakweli wa kike, wasabirina. Angalia watu wa kusubiri pia wameingizwa ndani ya aya. Wasabirina, na watu waliokuwa na subra wanaume, wasabirati, na waliokuwa na subra wanawake, walkhashiina walkhashiat, na watu waliokuwa na khushu, wanyenyekevu, khushu, watu ambao kwamba upole wao wanauelekeza kwa Allah, walkhashiat, na wale ambao kwamba upole wao wanauelekeza kwa Allah wanawake, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, na wale ambao kwamba wanatoa kwa ajili ya Allah wanaume, na wale wanaotoa kwa ajili ya Allah wanawake, wasaimina wasaimati, na wafungaji wa kiume na wa kike, walhafidhina furujahum walhafidhati, na wale ambao kwamba wanahifadhi tupu zao wanaume na wanawake, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, na wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume na wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanawake. Aadda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mwenyezi Mungu amewaahidi ujira mkubwa, tena wana msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu yangu katika imani, faman lazima sabara wamtithala amra Allah ta'ala, yule ambaye kwamba atailazimu subira, ataifanya subira na akafata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza bilhadhi alawfar, basi atakuwa amefaulu na Allah atamuweka katika daraja ya juu. Wakana fi hifdhi llahi taala, na atakuwa katika hifadhi yake Mwenyezi Mungu, wa riayatihi, alafu atakuwa katika uangalizi wa Allah subhanahu wa taala, mwenye subra. Fasabru, basi subra miftahu lfaraj, ni ufunguo wa faraja. Subra ni ufunguo wa kila furaha mbele ya Allah subhanahu wa taala. Qala Allahu taala, Mwenyezi Mungu alotukuka anasema, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, istainu bisabr, endeleeni kusubiri, usichoke katika subira, endeleeni kusubiri. Wassalati, na muswali, endeleeni kusubiri na swala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, maa sabirin, yu pamoja na watu wanaosubiri. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hizo huko kusubiri katika swala hizo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, humpa ampendao. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila. Ndugu zangu katika imani, ndani ya neno kusubiri, hiki ni kitu ambacho kwamba mimi na wewe tunafaa tukitilie manani. Moja kati ya maswahaba zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ikamuia ngumu katika nyumba yake, akamjilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi naswali sana na bado nina dhiki. Ya Rasulullah, mimi nina dhiki katika nyumba yangu. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza anamuuliza, a anta tariku swala, hivi wewe ni mkwepaji kwepaji wa swala au na una shida gani? Sahaba akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi mimi si mkwepaji wa swala, mimi siziruki swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma akamwambia, nenda nyumbani kaswali rakaa mbili na Allah atakujibu. Sahaba huyu akarudi mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, akachukua udhu wake kwa uzuri, kisha akatandika sehemu yake mahala pazuri, akaamua akaanza kuswali, akaswali raka mbili. Alipomaliza anamuuliza bibi yake, kunani? Akaambiwa hakuna lolote. Akarudi tena akaswali. Angalia namna anavyoichukua subra. Akaamua tena akaswali. Alipomaliza akauliza kuna nini? Akaambiwa hakuna kitu. Akaanza tena upya, akaanza kutawadha vizuri mpaka akamaliza, akaifunga kwa uzuri swala.
Alivyoifunga tena kurudia mara ya tatu kwa uzuri mpaka akimaliza, Allah subhanahu wa ta'ala akalishukisha ama akamtuma Jibril akaleta jiwe lile la kusagia unga la zamani likaanza kusaga. Basi walivyomaliza, yeye alivyomaliza kuswali, wakaanza kubeba vitu wakiuchota unga, wakaanza kuchota unga, wakajaza vyombo vyao vyote vya nyumbani. Lakini mwanadamu ni mwanadamu tu, akataka kujua ni kitu gani kinachosagika hapa ndani. Kisha wakaja mpaka pale, yeye na bibi yake, akaligusa lile jiwe likazima. Lipozima wakachungulia pale ndani, Allah subhanahu wa ta'ala pale ndani ameleta konde mbili tu za ngano zinazosagwa pale ndani, wamejaza magunia, wamejaza masufuria, wamejaza mitungi na kila kitu cha ndani ya nyumba. Akasema huu unga tusiutumie, tuondoke moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume tukajue kuna hekima gani. Alipoenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomuuliza Bwana Mtume akamwambia, ndiyo, baada ya wewe kumwomba Allah zile konde mbili, zile konde mbili ni rakaa zako mbili ambazo kwamba Allah amezikubali na ndio maana akakujibu hivi. Na lile jiwe laiti kama usingeligusa tu likazima, basi lile jiwe lingelisaga mpaka siku ya Kiyama. Umma huu ummati Muhammad ungeuona huu unga mpaka siku ya Kiyama. Angalia namna subra inavyofanya kazi. Ndugu zangu katika imani, tunatakikana tuwe na subira ya hali ya juu. Waqad warada fi kitabi llahi ta'ala min ayati dalla ama dallati ala fadilati sabri wa luzumihi ayati kathira. Ndugu zangu katika imani, zimekuja na zikaja aya nyingi na nyingi na dalili nyingi ambazo kwamba zinazungumzia ujuu wa subra na ulazimu wake ambao kwamba inatakikana mimi na wewe tuwe na subra. Wakadhalika min alahadithi nabawiya, na vile vile katika hadithi za mitume au na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasabru miftahu lfaraj, hakika subra ni ufunguo wa kila wema, ni ufunguo wa kila jambo ambalo kwamba ni la kheri. Fasabru, basi fanya subra. Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu dhidi ya mapito yote, dhidi ya kila jambo lolote unalolitaka, Mwenyezi Mungu ahadi yake haipindi. Ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kunyoroka. Ahadi ya Allah iko pale pale. Laiti utamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako peke ninakuabudu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwako peke yake, na kwako peke yako ninataka msaada, basi tegemea msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, utaupata tu, kwani ni ahadi yake kwamba yeye atatusaidia. Kumbuka pale Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Bwana Mtume atueleze ya kwamba idha sa'alaka ibadu anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Anamwambia, ewe Muhammad, waambie watu wako muda wanapokuuliza kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu na ni mwenye kuitikia dua ya yule muombaji. Hivi ujue wazi moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala akishaeka ahadi kwamba lolote tutakalomuomba yeye atatusaidia. Lidha subra, tuwe na subra. Wala tudhillukum hawa, wala zisiwapoteze hawa zenu, kwamba fulani kaomba kapewa, mimi nitapewaje bwana? Fulani aomba akiwa hivi, mimi siwezi kuomba namna ile. Omba hali itakavyokuwa, Allah subhanahu wa ta'ala atakukubalia. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu alotukuka anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, subirini na mtende mema, subirini na msubiri na mtende mema na mumuogope Mwenyezi Mungu alotukuka, huenda mkafaulu. Fayajibu sabru ala fi'li taati, basi inatupasa tufanye subra ama tuwe na subra zama tunapotenda mambo ambayo kwamba ni taa, wa mashaqiha, na kutokamana na tabu zinazopatikana ndani ya hiyo taa. Fayajibu lkafa anil maasi, na inatupasa tujiepushe kutokamana na maasi, wartikabiha imtithalan amri llahi taala, na inatupasa tujikurubishe na kufanya amri ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, wa raghabatu fi thawabihi aljazil, na tuambulie au tutazipata thawabu ambazo kwamba mimi na wewe tunazitegemea. Fasabru, ndugu zangu katika imani, hiyo subra huwa min sifati lkirami luli albab, ndiyo sifa moja kubwa ambayo kwamba imesababisha wawe na uzuri au wapate mapenzi ya hali ya juu na Allah subhanahu wa ta'ala, wema waliotangulia. Wema gani? Alladhina, wale ambao kwamba waliweza kuzifunga nafsi zao, kuzizuia nafsi zao kutokamana na shida za adhabu, alafu wakazizuia nafsi zao wakati wamekwazwa, wamekasirika, wakazizuia nafsi zao. Vile vile wakazizuia nafsi zao kuto kujipendekezesha na huu ulimwengu, wakazizuia nafsi zao kuto kujiingiza katika maasi, pamoja na kwamba walikuwa nguvu wanazo na wanaweza wakafanya yote, hata kama ni kutokamana na mambo ambayo kwamba nafasania, mambo ambayo kwamba nafsi zao zingependa. Siku miongoni mwa masiku, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona Sayyidina Umar amebeba kitu katika mkono, akamuuliza, ya Umar, malladhi biyadika, kuna nini mkononi mwako? Akamwambia, ya Rasulullah, lahmu, nimebeba nyama. Akaulizwa mbona? Akasema, ya Rasulullah, nafsi yangu imependa tu nyama. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyozilea nafsi na mapenzi na kwamba wawe na subra. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, mimi na hii nyama na amri za Uislamu, mimi na amri za Uislamu, mimi pamoja na hizo aya na maamrisho yote niliyokupa na hiyo nafsi yako, kipi ambacho kwamba unakisikiliza mwanzo ya Umar? Uislamu na amri zake na yale yote yaliyokuwepo, ama unaisikiliza nafsi imetaua nyama? La kwanza Umar alianza kusema nini? La kwanza Umar alisema, ya Rasulullah, nafsi imechagua tukutaka kuiridhisha tu kwa uchache. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgusa kifua sahaba wake akamwombea dua. Baadaye Sayyidina Umar nyama akairusha akasema, ninachokitaua ni Uislamu, amri zake pamoja na wewe ya Rasulullah. Wenzetu walikuwa maradhi ya nafsi hawana, ila walikuwa tegemeo lao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na malezi mazuri ambayo kwamba walikuwa wanayapata kupitia kwa Bwana Mtume. Fayafaluna ama wayafaluna alkhairat, na walikuwa wakifanya yaliyokuwa ya kheri ambayo kwamba yatawasaidia baada ya kufa. Wayusariuna ilaiha bilghuduwi wal asal, siku zote walikuwa wakiyafuata hayo mema kwa subra na mateso na kila aina ya tabu, wakiyafanya kutoka asubuhi mpaka jioni. Utawapata masahaba walikuwa katika kheri. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu alotukuka anasema, wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur, na kama mkisubiri na mkawa ni wenye kusamehe, hakika ya hayo mawili, hayo mawili la kusubiri na kusamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hilo ndo ilikuwa ni tendo au ni mienendo ya wema waliotangulia. Qala Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, watawasau bilhaq, na muhusiane kushikamana kwa haki, watawasau bisabr, na muhusiane kushikamana na kusubiri. Wenzetu waliudhiwa na wakavumilia. Nitakupeleka moja kwa moja kwa Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam. Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya kwamba Allah amemtuma akatengeze lile jahazi na akaliweke kule milimani kule. Sayyidina Nuh ametengeza jahazi, limekuwa tayari, ndipo jahazi linataka kusafishwa. Jamaa zake wakawa ni wenye kumfuatilia na maneno tu saa zote, ya Nuh, ewe Nuh, haujawa mwenda wazimu. Wanamuona mwenda wazimu kwamba baada ya kuwa ukalichonge jahazi ulipeleke baharini au ziwani, wewe unachonga jahazi unaliweka milimani, huu ni uzima. Sayyidina Nuh akawa ni mnyonge, lakini amelitengeza na bado lile jahazi halija, pengine tunasema halijapigwa misasa vizuri, ndio ana ule wasiwasi itakuwaje. Lakini jamaa zake wakamfanyia makuruhu ambayo kwamba mimi na wewe nafsi zetu zitakuwa nzito kwa kutaka kusubiri. Wao wakageuza, kila mmoja akawa ni mwenye kufunga choo chake, basi wakageuza choo kipya, choo cha jamii, wakakifanya ikawa ni ile jahazi aliyoitengeza Nuh. Mtu akisikia choo anaondoka moja kwa moja mpaka mlimani kwenye jahazi la Nuh, pale wanafanya choo. Sayyidina Nuh akakaa siku moja miongoni mwa masiku, Sayyidina Nuh akaingia mpaka pale. Alipofika akapata watu wamepunya kabisa ndani ya jahazi lake. Kisha Sayyidina Nuh akamlilia Allah, nitafanya nini ya Allah, hawa watu wananiudhi namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala akamwahidi kwamba tulia, hao hao wenyewe ndio watakaosafisha. Allah akawaletea baa la upele.
Wote wakawa na upele, kila mtu akawa ana upele, hakuna anamsengenya mwingine wala hakuna anayemcheka mwingine. Siku kati ya masiku, mmoja wao akaingia vile vile katika jahazi kwenda kujikidhia haja kama kawaida tu. Akaenda mpaka kule alipofanya haja zake, mwisho akakanyaga ujiti au kigongo. Hiki kigongo kikamgusa kwenye mwili, baada ya kwamba kina kinyesi, lakini kikagusa mwili wake. Kilivyogusa kitambo, akijifuta anaona upele unabambuka, ngozi inakuwa sawa. Akajipangusia tena, akiangalia kumekuwa sawa, basi ikabidi aoge mavi mwili mzima. Angalia Allah anawalipizia. Akaoga mavi mwili mzima. Alipooga kurudi kijiweni, wale wenzake wote wakamshangaa kwamba huyu si katika sisi, kwa sababu sote tuna upele, mbona hana upele huyu? Tueleze dawa gani umepata? Akamwambia dawa ni kitu fulani. Basi wote wakaingia, kila mtu akaoga ile mavi au kinyesi, kila mtu akaoga. Ilikwenda mpaka ikawa kwenye zile mianya zile, watu wamebeba maji, watu wanasafisha ili wapate angalau harufu ya mavi wasafishe. Baada ya hapo, Allah akamtuma Nuhu kwamba nenda ukaangalie. Alivyorudi aliipata imepigwa msasa vizuri, ni safi. Hizi ni amri za Allah, akawa na subra. Mfano hai mwingine, twende kwa Nabiullahi Ayub aliyeumwa zaidi ya miaka 16 akasubiri. Ayubu mwili mzima ukawa una mabua, akawa ni mwenye kusubiri mpaka Allah akaja akamkomboa. Ndugu zangu katika imani, tuweni na subra, kwa sababu sisi hatujaipata kabisa mitihani ambayo kwamba laiti tutaifuatilia eti tutasema tumeshindwa kusubiri. Vile vile tuangalie katika hadith, ndugu zangu katika iman, subra ni jambo muhimu na subra tunatakana tuifanye na ubora wake. Wa an Hakim bin Umair radhiyallahu anhu qala, imetokamana na Hakim bin Umair radhiya Allah imwangame, qal, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zifikie, asabru wal ihtisabu afdal min itiqi riqab, kuwa na subra alafu ukawa unategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni bora hiyo kuliko hata kumwachilia mtumwa, ni bora hata kuliko kwenda kumkomboa mahabusu. Umeona ubora huo? Hadithi hii inaendelea, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayudkhilu Allahu sahibuhu aljanna bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu huisababisha hiyo subra, Mwenyezi Mungu humwingiza mtu aliyekuwa na subra katika pepo bila ya hisabu. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokewa na Tabarani. Wa dhakarahu al-Imamu Suyuti fi Jamii Saghir, vile vile ameitaja Imamu Suyuti katika kitabu chake Jamii Saghir. Wa fi hadithi, na katika hadithi akhar, katika hadithi nyingine, ana Abi Sayyid al-Khudri radhiyallahu anhu, iliyotokamana na Sayyid al-Khudri radhiya Allah imuangame, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zimfikie amesema, man tasabbara yusbiruhu Allahu, yule ambaye kwamba atasubiri kutokamana na yote hapa ulimwenguni, yule atakayekuwa na subra hapa ulimwenguni kisawasawa, Mwenyezi Mungu anamsubiri. Allah subhanahu wa ta'ala anamsubiri akamlipe kutokamana na subra yake. Wama utiya ahadun a'ta khaira, yule ambaye hatoi mmoja wenu kama alichokitoa kiwe ni cha kheri, kisha akawa ni mwenye kusubiri, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamsubiri akamlipe kutokamana na alichokitoa. Rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Kama tukiendelea tena kutokamana na hadith an Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na baba yake Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zifikie, ajaba amru lmumin ama ajaba amri lmumin, inashangaza matendo ya mtu aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna amrahu kullahu khairun lahu, matendo yote ya muumini kwake yeye ni khair. Matendo yote ya mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu yote kwake ni khair. Walaisa dhalika li ahadin illa limumin, na hii golden chance haijapewa yeyote, si kwa kila unayemuona, isipokuwa kwa waumini tu. Yapi hayo? In asabatuhu sharra ama sharrau ama in asabatuhu sarrau shakara fakana lahu ama fakana khairan lahu, Zama anapopatwa na mambo ya furaha, yeye ushukuru na ikawa ni kheri kwake. Akipata jambo la raha ushukuru na ikawa kheri kwake. Wa in asabatuhu dharrau sabara fakana khairan lahu, na zama anapopatwa na mambo ya shida au anapopata matatizo, yeye husubiri na ikawa kheri kwake. Hivyo muumini akipata jambo la kumfurahisha, yeye hushukuru, husema alhamdulillah, hushukuru yeye na ikawa ni kheri kwake huko kushukuru. Na akipatwa na jambo ambalo kwamba ni la msiba au la tatizo au dhiki ya aina yoyote, yeye husubiri na ikawa ni kheri kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba, na akituhimiza tuwe na subra, anasema katika aya ambayo kwamba inapatikana ndani ya surati Muhammad aya 31, Allah anasema wala nabluwannakum hatta na'lamu almujahidina minkum was-sabirin, na tutawaonjeni na tutawapea mitihani, tutawatia misukosuko, tutawapatia yale ambayo kwamba labda isumbue akili zenu, labda iwatingishe, tutawatia katika mitihani hata mpaka na'lamu almujahidin, tuwajue wale watu ambao kwamba wanaweza pigana na nafsi zao, wanaweza shindana na nafsi zao na matamanio yao, minkum, kati yenu, wasabirin, na wale ambao kwamba wanaweza subiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa bado tunaizungumza sifa ya subra, sifa ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiongea kutokamana na uzito wake huko kusubiri, na ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyoishi. Yeye anaishi kutokamana na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anayo sifa ya subra. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulimuona katika klipu zilizopita kwamba yeye anayo sifa ya kwamba ana subra. Lidha anataka mimi na wewe tuwe miongoni mwa zile sifa za kuwa tuna subra, kwa sababu subra ni sifa njema na ni sifa adimu ambayo kwamba mimi na wewe ni ugumu kuwa nayo. Tunaomba zaidi ni maamrisho ambayo kwamba tunatakana mimi na wewe tuwe nayo. Wal ayatu fi amri bisabri, na aya ambazo kwamba zinazungumzia maamrisho kupitia subra, wa bayani fadilati kathira maarufa, ambazo kwamba zinapambanua fadhila ya kusubiri ni nyingi sana na zinajulikana. Ama tukiangalia katika kitabu Riyadhu Salihin, katika mlango unaozungumzia sabr ama subra, ana Ata ibn Rabah, tukimalizia hapa, ana Ata ibn Rabah qala, anasema Ata kijana wa Rabah, Ata bin Abi Rabah, Ata baba yake bin Rabah qala, anasema qala li Ibn Abbas, na kuomba usikilize vizuri hapa, uchukue katika subra. Asema qala li Ibn Abbas, asema ameniambia mimi, alisema kuniambia mimi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, radhiya Allah iwangame. Asema aliniambia haya, ala araika mraata ama mraatun min ahli aljanna, je, nisikuonyeshe mwanamke wa peponi? Hivi nisikuonyeshe? Anayezungumza ni Ibn Abbas, anamwambia nani? Anamwambia Ata ibn Abi Rabah, anamwambia nisikuonyeshe mwanamke wa peponi au mtu wa peponi? Faqultu bala, asema nikasema hapana, nionyeshe bwana. Qal, akasema hadhihi imra'atu sudau atat nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu mwanamke huyu alimjia Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Faqalat, kisha akasema inni usra'u ya Rasulullah, mimi nina ugonjwa ule ugonjwa wa kifafa. Wa inni atakashaf, na mimi nakashifika ya Rasulullah. Huyu mwanamke alimjilia Bwana Mtume, huyu mwanamke yule anayepita hivi alikuja mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, hakika mimi nina ugonjwa wa kifafa, mimi huanguka na ugonjwa ule wa kuanguka mara nazirai mbele za watu. Kisha ya Rasulullah, wa inni atakashaf, alafu mimi hukashifika. Kukashifika ndo nini? Asema mimi wakati ninapoanguka, ile mambo ya kuanguka kubingiria bingiria chini, nguo zangu hunitoka mimi, nguo huwa hivi, mara nakuwa pale pengine labda ninakuwa uchi. Sasa lile ambalo kwamba anamweleza Bwana Mtume huyu mwanamke anasema Akamwambia Bwana Mtume, fad'u llaha ta'ala li, akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, niombee Mwenyezi Mungu. Qala, Bwana Mtume akasema, inshiiti sabarti, ukitaka subiri, walakil janna, ukipenda subiri na utapata pepo. Wa inshiti da'autu llaha ta'ala an yuafiyak, na kama ukipenda nitakuombea Mwenyezi Mungu akuponye maradhi yako. Faqalat, Ibn Abbas asema huyu mwanamke, faqalat, huyo mwanamke akasema, asbir, basi nitasubiri. Angalia wenzetu, yeye ni mgonjwa, ametambuzwa vitu viwili, amepewa chance ya kuchagua vitu viwili, ima ni kuombee upone au ni kuacha usubiri ili upate pepo. Lakini huyu mama au huyu mwanamke anamwambia Bwana Mtume nitasubiri, akimaanisha kwamba atasubiri ili apate pepo. Faqalat inni atakashaf, akasema nitasubiri, lakini ya Rasulullah, mimi hukashifika. Fad'u llaha, basi niombee Mwenyezi Mungu an la atakashaf, ili nisikashifike. Nasubiri bado niwe mgonjwa hivyo hivyo, lakini chenye nataka tu niombee ya Rasulullah, nataka uniombee zama ninapoanguka nisikashifike. Fadaa laha, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea huyu mwanamke ili asikashifike. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Kweli ni kwamba SUBRA ndiyo ufunguo wa kila jambo jema, na SUBRA ni sababu ambayo kwamba imewaingiza wenzetu wengi katika pepo, na SUBRA ndio sababu ya wengi ambayo kwamba kila tukiwataja sisi tunawaona walikuwa ni wema kweli, na chanzo ambacho kwamba kimechangia wao wawe wema ni kwamba walijifungamanisha na SUBRA. Ndugu zangu, SUBRA ni jambo muhimu, ama SUBRA ni kitu ambacho kwamba tujifungamanishe nacho ili mimi na wewe tupate mahala ambapo kwamba tunataka hasa turidhiwe na sehemu kama ile. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yaingie katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyeyazungumza na wewe uliyesikia. Ama ndugu zangu, ni kwamba laiti tutataka kumchambua Mtume kwa neno moja moja, kwa haya majina yake, hizi sifa ambazo kwamba alikuwa nazo, basi hatuwezi kummaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye kioo kwetu sisi waumini, na yeye ndiye mwalimu wa umma huu, na yeye ndiye kiongozi ambaye kwamba wanadamu wanafaa wamsikilize na wamfuate kutokana na tabia zake, matendo yake, vile vile na maamrisho yake. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kusikia na wenye kufuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.